Taarifa hiyo ya Brenda Wanga moja kwa moja katika wasaa wa Longa Longa. Kama nilivyokufahamisha mapema, niko na Nuhu Zubeir Bakari na pia vile vile niko na mzee wa fursa Munene Nyaga ili kuwazungumzia mengi, lakini mapema wananchi walipata fursa ya kulizungumzia hili neno.
Baraka ni mtu wa aina gani?
Ni mtu wa kigeogeo ama mnafiki, mtu ambaye anachukua habari kutoka upande huu na kupeleka kwa upande mwingine.
Popote akidhapo ndipo endapo.
Ni mtu wa kuchochea.
Most of the people wanatumia kibaraka kumdharau ule mja ambao maisha yake ya chini.
Ndio gain benefit.
Kama mtu amekuajiri anafaa kuita wewe kibaraka wake.
Mtu ambaye amebarikiwa.
Mtu mwenye ako na faida zake mahali.
Yaani mtu hivi hivi tu.
Kibaraka ni mtu ambaye hana nywele.
Ni mtu amebarikiwa.
Mtu anatumiwa na mtu vibaya ndio apate kitu kutoka kwa mtu fulani.
Hasa kueneza ajenda ya mtu fulani ama vitendo vya mtu fulani ambapo havifai.
Huyo mtu ni mbaya, lakini chenye anafanya ni kibaya, lakini hata akifanya wewe unasema ni kizuri.
Mtu anayetumiwa kutoa siri ama kufichua siri.
Anatumika kwa manufaa ya mtu mwingine.
Kibaraka ni mtu wa kukaa akibadilisha badilisha maneno.
Ni mtu ambaye ako na kipara.
Na mtazamaji, umeweza kusikia mabingwa wa Kenya nao wapenda wametekeleza haki kama kawaida, kwa sababu ni wapenzi wa lugha. Na ukiangalia kila siku kunasema kwamba kuna jitihada kubwa inaonyesha kwamba lugha inazidi kuenziwa nchini Kenya.
Bila shaka.
Kibaraka.
Kibaraka kwa kweli ina maana nyingi, ila maana halisi ni kwamba ni mtu ama kiongozi ambaye anatumika na taifa jingine, kiongozi wa taifa huru anayetumiwa hususan kutoa taarifa za kisiri au taarifa za kinyemela nyemela namna hii, yani kama jasusi hivi, ambaye pia wakati mwingine watu wanamuita kikaragosi. Naam.
Kwa hiyo nitakwambia kwamba huyu ni kibaraka wa mtu fulani, wanamaanisha
kama mimi tunazungumza na wewe kwa mfano, alafu taarifa tunazozijadili unampa Mnene bila idhini yangu, Kwa hivyo sasa wewe unakuwa kibaraka kwangu.
pia anaweza kuwa kibaraka.
Na hicho kikaragosi alichotaja, puppet.
Pia anaweza
hasongi bila kuvutwa kwa kamba. Kwa hivyo mambo yote anayoyatekeleza sio kwa hiari yake. Ni kwa hiari ya aliyeshikilia vile vijikamba.
Basi semi kitu. Nafikiri wameelimika pakubwa sana. Matamanio.
Nitakupa mifano miwili katika ulimwengu huu wetu. Mfano wa kwanza, kocha wa Harambee Stars, kuna matarajio kwamba atang'olewa kwa sababu hatukufuzu AFCON. Hayo ni matarajio, kwa sababu kama taifa tulitarajia kufuzu. Lakini kijana aliye kwenu Rashid, ambaye kwa ndoto yake anaomba kila siku aweze kuichezea Harambee Stars, hayo ni matamanio. Matamanio ni kitu cha kimoyomoyo ambacho wewe mwenyewe unajiambia. Yani ikija tu siku moja. Lakini matarajio, kumbuka, yanaweza kuwa kwa kandarasi na unaweza kupelekwa mahakamani, na ndio Wakenya wana matarajio kutoka kwa viongozi.
Lakini ngoja nikuulize, hilo swala la kocha, anaweza kuwa yupo mtu mwingine anahitaji huo ukocha na yeye anakuwa na matamanio mwenzake afutwe.
Ndio maana nilikuwa nakuja hapo, maana nataka kuuliza kwamba je, kwa hiyo matamanio inasimama sana katika kutamani.
Na matarajio ni kwenye kutaraji.
Kutaraji.
Matamanio ni nafsi.
Yaani pale unapokuwa na azma,
anayetaraji anatamani bila shaka. Huwezi kutamani bila kutaraji.
Ni mtu na ndugu yake. Matarajio na matamanio ni mtu na maanake unapofanya kitu unatamani ufaulu ili uwe na matarajio bora kuhusu kile unachokifanya.
Na ukweli ni kwamba huwezi kushurutishwa kwa matamanio, lakini kwa matarajio kama tunavyowashurutisha viongozi, kwa sababu ni matarajio yetu.
Na tunatamani wafanye yale ambayo tunataka.
Yaani tunatamani Tunatamani wabunge wawe huru.
pia kuna kutamani.
Wasiwe kama vikaragosi.
Tunatarajia, si tafadhali.
Na wasiwe vibaraka wa mtu fulani.
Hapo hapo sema.
si hivyo bingwa ama Sema kitu. Atende kwa nipe nikupe.
Tuko na nani leo?
Joel Nairobi.
Joel. Joel.
Joy.
Joy.
Yes.
Unajua hii siku mbili tatu mambo yamekuwa adani adani. Leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana ani ndani yake. Kama kwa mfano leo uko ndani ya nipe nikupe.
Oh, sawa.
Ameitikia sana.
Na uko hewani.
Na tunajua ulitamani.
Ununuliwe kidani.
Na swala la Adani lianza kama mtihani.
Jamani.
Unajua nasubiri umkaribishe kwa nipe nikupe.
Karibu tuendelee. Ani, maneno yenye ani. Hata sema sahani basi.
Aya, samahani basi.
Asante. Lakini hatuendi mahakamani. Hii hoja imegeuka tufani, eh?
Kilimani.
Mimi nangoja unipe jibu jamani.
Kilimani pia.
Naona yani pia
Hey, Joy.
anatamani lakini najua kwamba yeye akishindwa katika nipe nikupe, ikiwa leo mfano kwako ni Adani, maneno yenye ani, twende moja kwa moja kwa Alustadhi, naye anataka kuzungumza kuhusu Adani, na leo ameniambia kwamba hapa pepesi pepesi wala pindishi pindishi maneno. Fursa yako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.